Hao ni magaidi, wanaweza kutoka simu hata.
Funga, funga, funga.
Ingia.
Funga.
Funga. Funga. Machokoshi bwana. Wametoka ule mzee.
Ule mzee mzee. Mwenye amemwibia ni mgani? Mwenye
Huyu mwenye kiwete.
Huyu anamwambia rudisha.
Ndio amerudisha. Huyu mwenye amevunjika.
Huyu alikuwa amemtoka bwana. Amemrudishia.
Kuna mwenye ameuawa.
Huyo amekataa akamrudishia.
Lakini hiyo ni mbaya. Oh, ndio huyo mwenye ameuliwa.
Oh.
Ndio huyo mwenye ameuliwa hapa. Huyo mwenye ameuliwa hapa. Ndio huyo hapa kwa gunia.
Wanapeleka wapi?
Eh? Sijui wanapeleka polisi ama. Si ndio huyu hapa. Amepigwa risasi.
Wale wa kupora wako mbele.
Wale watu wanakimbiaga mbio, wanakuwa wengi. Waandamanaji wa kukimbia. Na mtu akiwa amekufa
Na hao wakiamua kuleta fujo.
Sasa wameungana na watu ya bodaboda.
Hawa wanataka kuchokoza hawa. Na hii watu wanataka kuwachokoza. Hawa watu wa nduthi wanataka kuwasukuma. Wanataka kufungua mkono hapa.
Wanapendanga hii street, sijui mbona.
Eh?
Wanapenda hii vita vita hii street. Sasa wataanza kubishana na polisi hapa.
Hapa sasa hivi ndio? Naona wanasema wana ngori. Simu yangu inaweza enda hata.
Wanafanyanga kazi kwa chini. Sasa walikuwa wanataka ushuru 100 peke yake.
Jina Shoti, jina Shoti ni?
Namjua tu kama Shoti. Labda Peter ajue.
Huyo mwenye amekufa anaitwaje?
Shoti. Shoti tumejua kama Shoti.
Huyo anaitwa Shoti.
Yeah, ndio tunataka tuende mpaka Central.
Hebu niambie, hebu Bigina
leo tu watuue. Ona, Metash, Metash, Metash.
Kata ulete ingine. Kata ulete ingine.
Oya wewe.
Juma.
Sasa mniambie.
Juma.
Ni nini imefanyika?
Fanya on camera.
Nini imefanyika?
Sasa
Nini imefanyika mniambie? Wewe, madam, hebu tulia kidogo. Wachana mwingine wewe. Nini imefanyika?
Sasa unaona wale wenye wanazungana kuchukua ushuru.
Ushuru.
Sasa huyu anafanya kwa Peter. Kwa Peter pale ng'ambo.
Pale ng'ambo.
Ng'ambo. Sasa wale mamadamu vile wamekuja watatu, Shoti anataka kwenda kujiokoa.
Mamadamu wangapi?
Huyo madam Koblo ndio amepiga Shoti mpaka ndani ya
Amempiga na bunduki.
Mpaka ndani ya maji. Sasa umejua maji pale ni mingi.
Ni mingi.
Ndio.
Hebu niambie, nielezee tu. Nielezee. Hebu nielezee. Hebu nielezee. Alafu nini ikafanyika?
Sasa Si mwizi huyu. Sasa hiyo masenye huyu anataka mambo na kujiokoa. Ndio ule madam kumfuata mbio, ile shoti kwa anataka kwenda hivi, akapiga shoti.
Tena.
Tena alafu shoti kwenda kupigwa, shoti ndio akaanguka Alafu basi ile maji ni mingi.
Kwa maji. Ni mingi.
Wakaenda na wakapotea. Tumefuata mpaka huko paoni huko juu mbele. Hatuwaoni.
Baki Karen.
Yote hatuwaoni.
Mmeitoka wapi?
Tukarudi. Kwa maji hapo kwa uone hapo kwa hiyo kona sasa ukipelekea pale kwa pale maji ilikuwa mingi. Hapo ndio tumetoa shoti ndani ya maji.
Kama already shakufa.
Already ameshakufa.
So hao maskari mkiwaona mnaweza wajua.
Tunawajua wote watatu.
Mnasema ni mamadamu watatu.
Madam ni moja na machalo wawili. Mmoja ni mweupe, jacket kama yako, kofia na nyeusi kama yako.
Madam ni moja.
Madam ni koplo.
Ni koplo.
Mwanaume pia ni koplo.
Madam koplo.
Na Constable ni moja.
Na mwanaume pia ni koplo. Constable ni moja.
Koplo ni wawili.
Constable alafu man pia ni koplo.
Demo ni Koplo ni wawili.
Huyu koplo mzakuwa mnamjua na nickname ya Bezi.
Sisi hatuwezi.
Watu wanamtaka watu wajua alikuwa anataka matiaga sote.
Matia gasi ndio tulitaka tuende station.
So walikuwa wanaitisha mia kwa huyu marehemu. Walikuwa wanataka nyanga.
Eh, Sesi ya nyanga peke yake ndio kinafanya kwa sababu hongo yani chebe.
Kesi ya nyanga. Ya mia.
Ya mia peke yake ndio piga moja ingie ndani ya maji ya
Sasa mnasemaje kwa hii maneno?
Tunaenda station OCS vile alipanga list asubuhi, alilete watu yake parade, tutoe hiyo watu yenye sisi tumejua mwenye amefanya maneno.
Amefanya kitendo.
Kitendo.
Mngependa kuidentify mwaseme ni huyu na huyu na huyu.
Sababu ya Na huyu tosha,
Kwa hivyo kenye nyinyi mnataka leo ni haki.
Haki yetu tu.
Ili ya maskari wazuie kuja wapi?
Mia peke yake bwana, wafanye mtu bwana nini napoteza haki. Mia peke yake.
Asante sana. Haya, sasa kenye nataka tu, nani hapo na troli hata kenye kilioko, kwa sababu mwili iko hapa, Sababu mwili iko hapa, na unajua pia kama nchi we are guided by the constitution, mniruhusu nipigie polisi wakuje hapa, scenes of crime ichukue hii mwili, kwa sababu kuanzia saa hii
Tumebeba hivi tu. Watapeleka huko.
Mtaitafia.
Watapeleka huko.
Mnisikize tu.
Juma, Juma bana, Juma bana.
Si mimi baba yenu. Sikiza tu.
Juma bana.
Ukishachukua mwili unataka kuipeleka mpaka wapi mwili?
Unaona wale wakichukua watapeleka mochari direct. Sisi kutoka pale watuletee wale wenye walikuwa asubuhi wakifanya hiyo pale nini ni nani Juma.
Kwa sababu unajua shida ni kwamba hii mwili dakika mwisho si lazima iende mocha. Si lazima ifike mochari. Mimi sitaki nyinyi mbebe lawama hii mwili ikienda wapi? Mochari. Tunataka polisi wenyewe wakuwa responsible kurekodi mwili wapi? Polisi. Na imentioniwe kwamba hii kesi ni polisi wamefanya nini, na tujue ni polisi mgani ataifikisha wapi kilioko. Mimi nitatoka na nyinyi hapa mpaka polisi, na ninaomba mtu asibebe nini silaha wala mawe. Si mimi niko na nyinyi, simsikie.
Tumnyamaza
Nawapea hapa hainyamazi. Mnajua kesi ya Karen watu wako ndani.
Lakini ni mazoea hata
Sasa iko hivi, si mtulie, mimi niwasaidie. Mnataka tusaidiane ama mnataka tufanye aje? Nawauliza, mnataka tusaidiane? Hebu sikilizeni, we machali, machali oe, oe, we machali, hebu sikia, sikia tu, nisikie kidogo, nisikize kidogo pia. Kesi ya Kipkaren, sikiza, kesi ya Kipkaren, watu 14 wako station, wanaenda kotini tarehe 29, kesi ya mauaji ya Samii. Mnasikiza? Hii kesi pia, nisikize, hii kesi pia nataka tutoke hapa twende station na mtu asibebe silaha, mtu asibebe mawe, ndio asiseme tumefanya uharibifu wowote.
Juma, Mbele ya Mwenyezi Mungu Juma, kama utaleta gari tu kweli Juma ibebe shoti ipeleke mochari kama hatujaona wale maskari.
Si unisikize?
Juma, mbele tu Mwenyezi Mungu Juma.
Aya, leteni trolley.
Mimi nitakuchukia milele.
Leteni trolley. Leteni trolley.
Heri tuende nao pole pole. Juma.
Leteni trolley.
Gari itapeleka
Leteni trolley. Leteni trolley. Na mweke box kwa trolley. Na mtu asibebe silaha. Sitaki mtu amebeba silaha nyuma yangu empty handed. Peaceful Kenyans wenye wana seek justice. Tumeelewana? Wazee, tumeelewana? Kama unajua unataka kuandamana, mimi usibebe silaha yoyote na nisione utovu wa nidhamu. Mtu asinyang'anywe simu mali mimi niko. Raia yoyote asidhulumiwe mali mimi niko. I am an activist, I have a big name, I am a public figure. Sitaki any form of crime mali mimi niko. Kama ni justice natafuta, ikuwe ni justice na isikuwe kitu kingine nyuma yake. Wako pia vijana na trolley.
Tumemiss tear gas bwana.
Osiasa ameamua kuja peke yake.
Wanyama. Mr. Wanyama. Mr. Wanyama.
Ongea na yule activist.
Walifanya hivyo ndio tunatafuta hivi.
Lakini hata watu wajinga hapa ni wangepita stage tushuke hapo waone vile tunanyorosha nani. Na wapiga ala tu ku mechanic. Mbona kuna pahali angeenda na hiyo.
Si walikuwa naiba kando wameteka
Tokea huko mbio, wamefukuza watu sijui ni wa huko kuanzia films huko. Ah, nashindwa kwani ni nini mbaya.
Yes, sir.
Maaskari wamevaa boots hapa. Mimi naishi hapo karibu na kwenye wanauzanga hizo mabangi hapo. Hata mtoto wangu si ameibiwa simu 2 months.
Ndio wale.
Unaweza shika huko. Huko. Umeona wanatoroka huko? Ungepiga picha. I'm Benson Juma Akumu, an HRD in Uasin Gishu County. First and foremost, we want to condemn the act of hooliganism that has been witnessed this morning in Eldoret Town. Within a span of 30 minutes, traders have suffered huge loss in CBD. No police was around, no security apparatus in the middle of the town. This is a new city. We are surprised that at the height of a serious crisis like this, there was no presence of security personnel. Traders have lost a huge amount of assets, stocks, amounting to thousands of money. And we want to call upon security apparatus to act and act fast, arrest the perpetrators, and take stern action against those who have been involved. Criminals in motorbikes, we don't know where they came from, we don't know how they evaded arrest and in a CBD. So there is a serious security lapse in Uasin Gishu town.
What can you say about those whom we have seen wako na ngome zinaitwa base ambao wanakaa huko chini?
Number one, it's actually not making sense that within a central CBD there is a specific area where goons and individuals are lining up to do illegal business. And the police are saying they are not seeing, they are not watching in town, in a city like Uasin Gishu. So we're calling upon security apparatus to actually deal with the issues Of the illegal business going around Sosian.
Kwa majina naitwa Kimtai Kirui, ni mtetezi hapa town, na kwa hakika tumekuwa Langas Police Station tukapigiwa simu ya kwamba kuna chokora ameuawa town ndani ya mto, na kuna polisi alionekana kama anafukuzana na hao chokora. Ile kitu tuliomba police command ni ya kwamba this belt ya drugs along the river should be dismantled, should be stopped. Tunaona kwamba polisi wanafaidika sana kwa mambo ya madrugs kuenda kuchukua katika hii mto, na inajulikana inaanzia Kipkaren huko chini mpaka hapa Pioneer, naenda mpaka Moi MTRH, ambao wanauzia wanafunzi drugs. Tunasema chokora ndio wanahusika kuvuta these drugs. But who are these people wanaleta drugs kuuzia hao chokora? Who are these pushers wanapatikana along the river belt katika car wash in Eldoret? Kwa sababu where you find a car wash in, unapata watu wanabeba bags. Tunasikia these bags zinatumika kubeba drugs. Number two, mambo ya wizi katika town. Police were slow to respond. Na ukiangalia wenye wanafanya hii kazi, hakika si machokora. These are organized goons, organized gangs katika town. Because they are in motorbikes, wanatembea wanne wanne na wako na metal bars. Chokora mwenyewe hajiwezi kujibeba, huyu ana uwezo. So there's a syndicate between the police and some gangs operating within town na riverbanks. And these are drug barons. We call upon police wa make sure these drug barons watolewe katika hii town. Thank you.
Okay, kwa majina naitwa George, mfanyabiashara wa Eldoret. Leo tumeshuhudia jambo la kushangaza sana kama wafanyabiashara. Tulikuwa tumefungua mapema asubuhi, but for kitu ikatokea some few minutes, tunaona ni kama watu ni machokora, but si machokora really. Hao ni watu unaona ni kama ni waizi. Wamekuja, wamepiganisha maduka, wameiba kila kitu. Wengine wanakupiga ukijaribu kuwanini. But some security apparatus, tunaomba tu security, police sometimes they are very reluctant. Wanakuja late, time damage ishafanyiwa. So tungeomba tu County Commander wa Uasin Gishu, tafadhali tusaidie na security. Duka ni mingi, biashara ni mingi, na hiyo ndio revenue ya county. Sasa mkiharibu revenue ya county kwa kuachilia goons kukuja kuiba kwa maduka, haisaidii county, haisaidii Kenya na haisaidii mfanyabiashara. So tungeomba tu security apparatus mkuwe alert. Kitu kama hii ikitokea, at least mkuwe mkirespond haraka haraka, kwa maana ni loss kubwa sana tumeenda kama wafanyabiashara, na tungeomba tu compensation ifanyike, kwa maana hakuna kitu kingine tunaweza fanya. Compensation ifanyike, kila mfanyabiashara mwenye amechukuliwa vitu, damages zilipwe. Kama ni county, juu watuelezee what is happening. Hiyo tu ndio ningependa kuelezea.
Mliibiwa nini na nini?
Tumeibiwa, mostly wamechukua macarpets, vitu za kuuza mingi, mikeka nini, duvet, kila kitu wanapata wanaenda nayo. So wanakuja na mawe nini, wanakutishia, ungesimama kuokoa kitu yoyote. So tumeibiwa vitu mingi sana.
Kwa majina naitwa Brian.
Brian ni nani?
Brian Okoth. Kwa leo mimi nimeandikwa hapa kwa Uncle Sam. Nafanya kazi ya kuuza vitu kama manguo, dresses. Sasa leo hao machokora wenye walikuja mbio, hata siwezi sema ni machokora. Juu wao chokora hawezi afford pikipiki na mimi mwenyewe sina pikipiki. Tumeingiza huku vitu mbio mbaya, mbio mbaya yenye hata huwezi amini. Mimi sasa narudi kwa nyumba hata mdosi hajanilipa juu ya hiyo mbio. Cash box ilikuwa sijui ndani. Vitu zingine sijui tumewacha huko, tumeweka mpaka kwa duka zingine. Kusema tu kweli, hao makanjo na wanaitwa nani hao wenye wanasanyanga nini? Hao watu wanatuuza vibaya sana. Hao watu wanakujanga kusanya sanya pesa kwa hizi manini, hizi mabush bush, lakini tukipiga simu huko hawakuji. Unaona?
Wanachelewa. Sasa hivi wamechukua karibu 20 minutes. Tumekasirika sana. Hata mimi nimeandikwa kazi lakini sijafeel vizuri. Sasa kama hapa, saa zingine tukikosa kitu kwa duka yetu huko, tunaleta customer huko. Sijafurahia sana. Mimi huko mzazi amenipigia simu anataka kitu ananingoja. Sina kitu, nitamwambia aje na nilimwambia jioni. Sasa hii ni karibu saa ngapi? Sasa hii ni saa 7. Mzazi anangoja 150. Sina. Mdosi amefungia pesa huko yenye angetupea hata yenye tuliuza 1000. Nimekasirika sana. Makarau wafanyi kazi yao vizuri.